Habari dada Irene,
Salama, mzuri,
habari za siku nyingi. Nafikiri mara ya mwisho tulikutana kama sio chini ya mwaka 2005, mwaka 2006, si ndio?
ndio.
Hebu niambie, nakumbuka ulikuwa kwenye kundi la wadada waliounda kundi lao linaloitwa Choka Mbaya Sisters. Survival Sisters. Kipindi hicho mlikuwa sikosei kama wanne sijui watatu, ehe. Hebu niambie uli mpaka leo kwenye ndani ya hilo kundi la Choka Mbaya Sisters, lakini pia nataka tujue historia yako mpaka hapa sasa hivi ulipo, kwa sababu nimesikia umeolewa, una mtoto. Nataka tufahamu hilo.
Ni kweli sasa hivi nimeolewa, nina mtoto ambaye ana miaka 7, yuko darasa la pili sasa. Anaitwa Jason.
Na ni vipi kutoka kwenye Choka Mbaya Sisters mpaka hapo ulipo? Ina maana mliendelea na ile kundi lenu au lilikufa, kilitokea nini?
Kundi liliendelea. Kundi liliendelea vizuri, baadaye ikaja mwaka jana, mwaka juzi tuseme, mwaka juzi mwishoni mimi niliamua kuachana kabisa na mambo ya muziki. Nikabadili maisha kwamba kwa kubadili maisha kwamba niliamua kumtumikia Mungu.
Kwa hiyo uliachana kabisa na mambo ya muziki tuseme wa kidunia, ukaingia kwenye gospel, au uliacha kabisa kuimba ukaamua kuokoka?
Yaani mimi niliacha kabisa kuimba, siwezi kuacha, ila niliacha kabisa muziki ile ya kidunia. Yaani mambo yote yanayohusiana na muziki, mambo ya muziki yale niliacha. Kwa hiyo nilichoamua nimeamua kumtumikia Mungu, afu nikawa nafanya sasa vitu vyangu mwenyewe binafsi ambavyo nina uwezo wa kuvifanya mwenyewe tu, ambavyo najua naweza nikafanya, na kwa sababu ni kipawa ambacho Mwenyezi Mungu amekileta. Kwa hiyo na ndo navifanya hivyo baadhi ya vitu.
Ni nini kilichokufanya ukaamua kuokoka?
Swali zuri. Kitu ambacho kilichonifanya mimi kuamua kuokoka, nilikaa tu, nilifikiria, kwa sababu unajua watu wengi wanapoamua kuokoka, mara nyingi utakuta labda mtu ameumwa sana ugonjwa, kwa hiyo mtu ndo anaamua sasa, kwa vile nimeumwa, ngoja niokoke. Au mtu amepatwa matatizo sana, ndo anasema sasa kwa vile matatizo yameshanifika yako mengi, ngoja sasa nikimbilie wapi? Nikimbilie nimrudie Mungu. Lakini kumbe mtazamo haupo hivyo. Mtu unaweza tu neema ikakufikia mwenyewe, ukaamua kufanya hivyo pasipo kuumwa wala matatizo yoyote. Ukaamua tu kumtumikia Mungu, kwa sababu mimi nilikaa nilikuwa natafakari. Nikasema nishafanya sana vitu vya dunia. Nishamtumikia sana shetani. Si nimemtumikia shetani, sasa sikuona faida. Yaani faida yake hata kama nilikuwa napata, lakini sasa itakuja kunipa nini? Bora nitafute ule uzima wa milele. Yaani hata mtu unapokuja unakufa kimwili, lakini kiroho unakuwa hujafa, unakuwa hai, unakuwa unaishi maisha ya milele, yani kabisa mbinguni, yani unakuwa wewe ni upo katika utakatifu. Ingawa watu wengi wanasema mtu huwezi kuokoka duniani, huwezi kutenda mema yote. Sisi ni binadamu. Kwa hiyo ndio maana unaona hata Yesu alikuwa analetewa mawazo kwamba kichwani, sijui geuza kitu fulani kiwe nani samaki, geuza nyoka awe samaki. Lakini yale ni mawazo ambayo alikuwa analetewa. Lakini yule ni shetani tu. Kwa hiyo na yeye alikuja kwa umbo la binadamu. Kwa hiyo na sisi pia ni binadamu. Alikuwa ana kitu kama binadamu kama sisi. Kwa hiyo na sisi hivyo hivyo, kwa hiyo tunahitaji kunyenyekea kwa Mungu. Kwa hiyo yani sasa hivi nimeokoka, nimejazwa Roho Mtakatifu, nipo hivyo. Kwa hiyo mambo ya nini niliachana nayo. Kwa hiyo kama najipanga kufanya gospel na ndo naanza sasa kujipanga taratibu kwanza.
Unaposema kwamba uliachana na mambo ya kidunia, Mambo ya kidunia unayozungumzia ipi, ni kuimba mziki au kuna mambo mengine?
Mambo ya kidunia si kama hivyo kuimba mziki, matusi, labda kutukana mtu anaweza kakuzingua, unajua mmeenda klabu, mtu kakuzingua matusi, kutukana na nini kama hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi sasa hivi yani siwe hata mpaka watu wananishangaa. Hivi Irene ni Irene wewe kweli? Si wewe mwenyewe Daimelde unajua kikundi chetu kilivyokuwepo. Tulikuwepo yani ni wale wadada ambao hatujapinda, ila ni wadada ambao yani tuko yani tunajiamini kila kitu, yani kujiamini bado tunajiamini, lakini sasa tuko ni wadada ambao tuko yani hatuchanganywi na mtu, mtu hawezi kutuchanganya, hawezi kutuvuruga, wala mtu hawezi kututisha chochote. Tunatembea usiku, yani usiku mpaka asubuhi sisi tunazunguka, tuna uwezo yani kufanya kazi zetu za muziki, lakini tunajua muziki ilivyo, lazima mtaenda klabu hii, mtaenda klabu hii, klabu hii. Kwa hiyo ndio hivyo nilivyoachana navyo, yani nimeachana navyo vitu kitu chochote, yani nilichoachana nacho mimi, kitu chochote ambacho hakimpendezi Mungu, mimi ndo nimekiacha.
Na sasa tuje kwenye upande wako sasa wa maisha, baada ya kuimba mziki, ukatoka kwenye mziki wa kidunia, ukaja sasa kutulia. Na tunasikia sasa hivi umeolewa. Kwanza uliolewa mwaka gani?
Mimi niliolewa 2011, ndoa yangu ina miaka 9 sasa.
Hongera.
Asante.
Mlikutana wapi kwanza na mumeo?
Huko huko kwenye muziki.
Mimi na yeye shemeji ni mwanamuziki.
Na yeye pia alikuwa anafanya muziki hivyo wa reggae. Wa kidunia. Lakini ingawa sasa hivi na yeye pia tumeokoka wote.
Na mtoto mkajaliwa kupata watoto wangapi?
Tukajaliwa kupata mtoto mmoja.
Katika mikakati ambayo mlikuwa mnapanga ya kuoana, yani changamoto gani mlizokutana nazo mpaka mkaoana na mpaka sasa hivi mko ndani ya ndoa kwa miaka 9?
Kitu ambacho mikakati, wakati tunaanza kufanya mikakati, changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo, kwa mfano kama sasa labda watu unawaambia mimi naolewa. Sasa labda unaolewa, anayekuoa nani? Anaolewa fulani. Mwingine unajua kuna watu ambao wanachukulia utofauti watu wenye ulemavu. Mwingine anakuwa na sasa, wewe unaolewa na mtu labda ambaye ni ana ualbino, na utazaa mtoto naye yuko hivyo hivyo. Lakini vitu ambavyo mimi hivyo sikuviwaza kabisa. Mimi nilichokuwa nafurahia, nilikuwa nafurahia tu mimi ninaolewa, nimepata mume. Basi.
Na labda mumeo alivyokutokea na kuambia na anakupenda na anataka kuoa, kuna mwingine anakuwa labda huyu mwanamume ananidanganya au ananichukuliaje au anataka tu kunichezea kaniacha, je nikienda kwa wazazi wake watanipokeaje? Kwa upande wako wewe ulikuwa unalichukuliaje?
Mimi alivyokuja, kwa sababu mara kwanza alivyokuwa anakuja nilikuwa najua, nilijua labda anafanya ananitania. Lakini mimi unajua nilikuwa busy sana na mambo yangu kama nilivyokuambia. Nilikuwa busy sana na mambo yangu ya kikundi, mambo ya muziki, yani nilikuwa sina muda wa kukaa hata kusema labda nitakaa sijui nianze kumfuatilia yeye. Kwa hiyo yeye alikuwa muda wake, sasa alikuwa ananitafuta mimi. Kwa hiyo akinipata ananiambia tena, hakuchoka. Lakini mwisho wa siku sasa ndo nikaja kugundua kumbe huyu ili swala hayuko nalo, yuko serious nalo kabisa. Ndo nikamwambia basi sawa, kama unataka kunioa uende kwa wazazi. Ndo akasema sawa, nipo tayari.
Na katika uchumba mlichukua muda gani mpaka mkaoana?
Katika uchumba tulichukua miaka 2.
Na alipokupeleka mara kwanza kwa wazazi wake, kwa sababu kama ulivyosema mwanzo kwamba watu wengi labda ulivyokuwa unawaambia mimi naolewa, au pia marafiki zake au kwa marafiki zako, yani hizo changamoto, maana unaweza kapea kwa wazazi sema labda nataka kumuoa huyu, yani hizo changamoto za watu, maana kuna watu wengine kwenye jamii bado hawajapokea watu walemavu, yani wanaona kama ni vitu tofauti.
Kweli. Kwenye jamii ina mtazamo tofauti na watu wenye ulemavu. Lakini mimi nilipofikisha swala hilo nyumbani kwetu, kwa wazazi wangu mimi. Kwa wazazi wangu mimi walipokea vizuri kiukweli. Walisema sawa, kama mwenyewe umeamua na sasa mbona tayari umeshakuwa mkubwa, unaelewa kila kitu na umeshaanza maisha yako mwenyewe. Kwa hiyo ni sawa. Na yeye kama mwenyewe pia na maisha yake, basi nendeni mfanye kuunganisha, mkaanze maisha yenu wote kwa pamoja, ni jambo zuri. Walipokea vizuri tu, nashukuru.
Na kwenye harusi yenu niliona mlisimamiwa na producer maarufu sana Fundi Samuel pamoja na mkewe Sarai. Hebu niambie labda ilikuwaje na wao walivutiwaje na ile ndoa yenu?
Fundi Samueli ni rafiki yetu kabla hata hatujaoana, yani kabla hatujafunga ndoa, ni alikuwa rafiki sana na mume wangu. Kwa hiyo tulikuwa mara nyingi tunaenda kule kwake. Kwa hiyo mpaka tunafikia hiyo hatua sasa ndoa pia imekaribia, kwa hiyo tukawa tumemshirikisha. Kwa hiyo nao wakavutiwa wakasema sisi basi tutakuwa pamoja, tutasimamia harusi yenu. Kwa hiyo kweli walishiriki kwenye ndoa yetu kuanzia yani mwanzo mpaka mwisho, kanisani, sijui wapi, ukumbini, kila kitu walishiriki na marafiki wengine.
Changamoto gani kubwa unayokutana nayo tayari ambapo uko sasa ndani ya ndoa? Changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo wewe?
Mimi kwa mimi nikiwa ndani ya ndoa naona sina changamoto za kawaida tu. Naona za kawaida ambazo kila mtu anakutana nazo.
Na kwa upande wa mtoto wenu na umri wa miaka mingapi sasa?
Mtoto wetu ana miaka 7.
Mpango wa kuongeza mwingine?
Mpango wa kuongeza mwingine ninao.
Na labda kwa sababu tumefika na tungetamani sana sana tuongee pia na mumeo, yuko wapi sasa hivi, ambao tungeweza kupata naye nafasi ya kuongea naye mawili matatu, alionaje na wewe, maisha yenu kwa ujumla.
Mume wangu sasa hivi, kwa sasa hivi yupo chuo. Anasoma chuo cha Biblia. Kwa hiyo yupo, na leo ana mitihani kadhaa anafanya. Kwa hiyo ndo maana hakuwepo hapa.
Ukisoma chuo cha Biblia ina maana mwisho unakuja kuwa mchungaji au unakuja kuwa nani?
Kama atakuja kuendelea zaidi huko atakuja kwa hivyo pia. Inawezekana ikawa hivyo.
Kwenye swala la muziki umeachana nao kwa sasa hivi, hasa muziki wa kidunia na upo nyumbani, ni kitu gani ambacho kingine unakifanya ili kuendeleza maisha yenu ya kila siku? Kwa sababu najua mume anasoma na wewe unafanya nini?
Mimi kwa sasa hivi baada ya kuacha muziki niliamua kuanza na nilitoka zamani mimi nachora. Ni mchoraji mzuri ila nilikuwa sifuatilii ile sana kuweka kwamba ngoja niweke mkazo kwenye kuchora picha zangu, labda niwe nauza, labda niwe nafanya hivi. Nilikuwa sina muda huo kwa sababu nilikuwa najua nafanya muziki, naweza nikapata pesa kidogo, nikala, nikafanyaje. Lakini sasa nimeacha, nimeamua sasa kurudi kwenye uchoraji. Nafanya uchoraji, nachora picha zangu, nikaenda nikasoma mambo ya makeup, ninafanya makeup kwa hiyo sasa hivi. Unajua watu wengi, yani mtu anapokuwa akishakuwa tu labda na kasoro kidogo katika jamii, basi yani changamoto zipo ila mitihani yake sasa ni na wewe unaikabili vipi. Kwa hiyo mimi niliona sasa ngoja nikapata fursa, ikatokea fursa ya kusoma hiyo makeup, nikaenda nikasoma. Ni mpaka nimemaliza nikapewa cheti, nikawa nafanya sasa, nafanyia mwenyewe hapa hapa nyumbani. Watu kweli na wanakuja nawafanyia makeup maharusi, wengine tu rafiki zangu, wengine wananipigia simu, mtu labda anakuja, Irene leo naenda kwenye shughuli mwenzio tunakuja hapo tuko watano. Naambia sawa njooni, wanakuja. Wengine wananifuata hapo labda na usafiri wananichukua, wanataka nikawafanyie wenyewe huko huko kwao. Kwa hiyo nakuwa naenda nawafanyia huko huko.
Unasema kuna changamoto unazokutana nazo, labda ni kitu gani ambacho umekutana nacho wakati sasa umeshasoma na una ujuzi wako na unataka kufanya kazi, lakini kuna changamoto fulani ikakukwamisha?
Yaani sasa hivi nimeshasoma, nimemaliza. Nachora picha zangu mwenyewe, nafanya hiyo makeup. Ndo kitu ambacho sasa hivi sasa kinaweza kikaniingizia hata mimi kidogo hela ya matumizi. Lakini sasa changamoto ambayo naipata labda natamani sasa na mimi ni wanasemaje kuitanua ile, kutanua wigo, yani kwamba kazi yangu na mimi iwe kubwa. Nipate labda saluni na mimi nifanyeje vitu ni watu wawe wanakuja kwenye saluni. Lakini sasa hivi sina, nimeanzia niko nyumbani, watu wanakuja, mtu akija Hapa hapa nyumbani ndo saluni kama unavyoona pale. Ndo kila kitu yani mimi nafanya pale. Kwa hiyo ndo hivyo. Na picha zangu nazochora hiyo hapo moja nimechora na zingine kuna watu nimewauzia.
Kama ile unachora wewe?
Ile pale sijachora mimi, ile pale ndo nimechora mimi.
Na kuhusiana na wale wenzio ambao wawili wa Choka Mbaya wapo au nao pia wamekufuata wewe?
Wale wapo wanaendelea na wao na maisha yao na walikubaliana na hili. Lucy yeye anafanya UMC, ni MC mzuri tuko Gongo la Mboto. Latifa yupo pale Pekas anafanya biashara zake, lakini yeye muziki bado nadhani anaendelea nao.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri umemsikiliza vizuri dada Irene ameelezea mwanzo mpaka mwisho. Ni mke sasa na ni mama wa mtoto mmoja. Changamoto gani ambazo umepitia wakati uko ujauzito mpaka ukaja kujifungua?
Changamoto ambazo nimepitia kipindi mjamzito ni nyingi. Nyingi sana, kwa sababu nilivyokuwa mjamzito, kwanza kabla hata sijawa mjamzito, nilishawahi watu kabisa walishawahi kuniambia kwamba hutozaa, hutoweza kuzaa. Nilimuuliza kwa nini, kuna mtu yani ni mama kabisa, akaja akaniambia hivi, hivi unajua wewe Irene hapo usitarajie kuzaa. Yaani usitarajie kuzaa wala kupata mtoto. Nikamuuliza kwa nini? Akasema sababu si unaona hivyo ulivyo. Kwanza yani ni mfupi sana, hutoweza kujifungua wala hutoweza kupata mtoto yoyote. Yaani na ukizaa unaweza ukafa kabisa, usijaribu. Unaona maneno kama hayo. Lakini mimi nilimwambia ni mimi nitazaa.
Hongera.
Asante. Kwa hiyo changamoto kama hizo. Kingine nilivyokuja mimi sasa nikawa ile swali nikawa najiuliza hivi kweli siwezi kushika ujauzito kwa sababu labda ni mfupi sana au vipi? Nikasema mimi namtegemea Mungu. Ninaweza, mimi ni binadamu kwa sababu Mungu kila mtu ana makusudi naye. Yeye alishanijua kabla hata sijaumbwa. Kwa hiyo nilivyokuja kuolewa nikaja nikashika ujauzito kweli, nikaenda hospitali, wakathibitisha, wakasema kweli unao, nikaanza kliniki sasa. Lakini sasa changamoto zilikuja pale tumbo linavyoendelea kuwa kubwa. Watu sasa walikuwa wanasema, wengine njiani, yani wengine mpaka wanasimama wananiuliza maswali. Wewe, hivi jamani nani kakupa mimba? Maswali kama hayo. Hivi wanaume hawana huruma jamani. Tena wanaouliza hivyo saa zingine wamama kabisa.
Unakuta kabisa unapita njiani mtu mama anakusimamisha.
Nimesimamishwa mimi sana. Tena nilikuwa natumia kituo cha pale Buguruni sana. Nikitoka zangu kliniki nashuka pale nasimamishwa, yani wamama wananifuata wananiambia hivi, haki ya Mungu watu hawana huruma. Yaani mtu anakupa mimba hata mtu kama wewe. Hasa kitu kingine mimi ninachojiuliza, ninachopenda kuyaambia ni jamii kwa ujumla kwamba mtu anapokuwa na ulemavu au anapokuwa na kasoro yoyote, sio kwamba labda ndo yeye ashindwe kuzaa au ashindwe kufanya vitu vingine. Anaweza, kwa sababu yani kwa mfano kama mimi ni binadamu kabisa kamili, nina hisia zote, nina milango ya fahamu yote ambayo ninapumua, ukinigusa ninasikia, yani ukifanya labda hivi, hata kama vitu vingine hivi labda havipo, lakini Mungu ndo ana kusudi lake ndani yangu. Kwa hiyo na uwezo na mimi wa kupata, kwa nini nisipate labda nisizae? Kwa hiyo na mimi na uwezo hivyo wa kupata mimba na kujifungua, tofauti na hivyo watu wanavyochukulia. Alafu na kingine kwamba hivyo niliona na ni kitu ambacho ni endelevu. Nimekuja kuona tena pia hata kwa Tausi. Kwa sababu naona kidogo mimi na Tausi hatutofautiani sana maumbile. Kwa hiyo naye niliona hivyo nikajua labda changamoto zile hazipo, kumbe bado zinaendelea.
Kwa hiyo baada ya kuona vile changamoto ya Tausi, labda watu kwenye mitandao wanavyoongea, najua ulikuwa unatamani sana kuongea na Tausi labda kumuelezea changamoto zake. Ulikuwa unafikiria kufanya hivyo au ulifanya hivyo?
Yaani mimi nilivyoona vile Tausi kwenye mitandao vile wanavyosema, wanavyo comment wengine, Nilikuwa natamani hata na yeye pia nikae naye nizungumze naye tu, nimwambie bwana kwamba ipo hivi au hivi, au tupaze sauti wenyewe wote kwa pamoja. Yaani tuwaambie jamii kwamba ipo hivi. Kwa hiyo lakini pia nilifurahi kwa sababu watu walisema kwa nini kaonesha tumbo. Niliona sawa alivyolionesha kwa sababu watu hawaamini kama mtu anaweza akazaa. Kwa mfano kama mimi watu mpaka sasa hivi ninavyokuambia Daimelda, watu wanakataa kwamba mimi yule mtoto sio wangu. Wapo watu wanakataa.
Kweli?
Wanasema kabisa sio mtoto wako. Kweli mtoto wako? Namwambia ndio. Umemzaaje? Mtu ananiuliza swali kama hilo. Umemzaaje?
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, umesikia changamoto kubwa ambayo amekutana nayo dada Irene. Wamejiuliza ameolewaje, amezaaje? Basi majibu ya maswali tutaona kwenye kipindi kijacho. Tutaona familia yake nzima, tutamuona mume wake, tutaona jinsi wanavyoishi kwa furaha ndani ya nyumba.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationery. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice.